Kubwa leo basi ina Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo alitembelea huko katika kiwanda cha kuchakata matunda cha Azam Food Products, ambapo kubwa zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amelipa miezi miwili shirika la umeme nchini TANESCO kufikisha umeme katika kiwanda cha kuchakata matunda cha Azam Food Products kilichopo Mwandege, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani, la sivyo atazitumbua mamlaka husika bila ya kusita.
Dr. Magufuli ametoa muda huo alipokuwa akizindua rasmi kiwanda hicho, ambapo ameonyesha kusikitishwa na kushangazwa na alichosema kulala kwa mamlaka za nishati wakati uwekezaji huo unatija kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Tarehe 6 mwezi wa 10 ninataka, na hili nasema kwa dhati kabisa, kama hao watu bado wanataka kazi, kwa sababu ni lazima tufike tuzungumze ukweli tu. Unajua tumebembelezana mno, wamechoka kubembelezwa. Bahati mbaya mimi ni Mheshimiwa Mzee Bakhresa huwa sibembelezi. Kabla ya mwezi wa 12 haujamalizika, nataka umeme wa TANESCO umefika hapa.
Katika hotuba yake, pamoja na mambo mengine, ilijikita zaidi katika suala zima la umiliki wa ardhi, uwekezaji na viwanda, na kuonesha dhahiri nia yake ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda kwa kumpatia bure hekari 10,000 mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Said Salim Bakhresa kujenga kiwanda cha sukari na kumsamehe shehena ya sukari ya kampuni hiyo aliyoizuia kufuatia alichosema kufurahishwa kwake na uwekezaji wa kweli na wa kizalendo wa kampuni hiyo. Rais Magufuli, ambaye aliongozana na waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, ametoa mwezi mmoja kwa wale wote wanaomiliki ardhi bila kuziendeleza kufanya hivyo, la sivyo atafuta umiliki wake kwa mujibu wa sheria ili kuwapa aliyosema wawekezaji wa kweli.
Nafikiri kuna eneo jirani jirani na Dar es Salaam hapa lina hekta zaidi ya 10,000. Tena nakupa bure. Kaanze kulima sukari, utauza sukari nyingine ya viwandani, utauza nyingine, utachukua sukari nyingine kwa ajili ya viwanda vyako na utawauzia watu wenye viwanda.
Ninayo matumaini makubwa kwamba kutokana na utekelezaji wa azimio hili ambalo dhamira yake ni utumiaji wa teknolojia na mbinu za kisasa za uzalishaji, wananchi wataweza kuzalisha mazao mengi ya zaidi ambayo yataongezwa thamani na viwanda hivi. Kuongezeka kwa viwanda vya kusindika matunda kama hiki unachokizindua leo kutatoa soko la uhakika kwa mazao ikiwa ni pamoja na matunda, na hivyo kuchochea mapinduzi ya kilimo hapa nchini.
Awali mmoja wa wakurugenzi wa kampuni hiyo Abubakar Bakhresa alimlalamikia Rais Magufuli kadhia mbalimbali zinazowakabili ikiwemo umeme, urasimu, asilimia 15 ya dhamana za bidhaa wanazoziingiza, ambako mpaka sasa wanaidai serikali jumla ya shilingi bilioni 3.5 kati ya bilioni 12 zinazodaiwa na wazalishaji wote kama wao. Awali mkurugenzi wa uhusiano wa kampuni hiyo Hussein Sultan Ali, katika taarifa fupi ya kiwanda hicho alisema uwekezaji huo umegharimu dola milioni 120 za Marekani kutoa ajira 580 za moja kwa moja, 380 za muda mfupi, huku kampuni hiyo kwa ujumla ikilipa kodi ya shilingi bilioni 54 kwa serikali mwaka jana.
Tunapenda kuihakikishia serikali yako kuwa kampuni yetu itaendelea na uwekezaji katika sekta hii ya usindikaji wa matunda yanayozalishwa hapa nchini, kwani tunaamini kuwa sekta hii ina nafasi kubwa ya kuchangia katika maendeleo ya uchumi wetu na kupunguza umaskini.
Kiwanda hichi kina uwezo wa kuzalisha fruit juice concentrate, juisi maalumu ambayo imepunguzwa maji. Katika eneo la kiwanda hichi, Mheshimiwa Rais, jumla ya uwekezaji uliofanyika ni wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 120.
Halmashauri ya Kibaha mji kwa mfano imetenga jumla ya hekta 1450 katika maeneo ya Zegereni, Misugusugu na Mtakuja kwa ajili ya viwanda vikubwa na vidogo. Ardhi tayari ipo, halmashauri ile inasubiri watu waje wawekeze katika halmashauri ya mji wa Kibaha.
Hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Ile dhana kwamba Tanzania inaenda kuwa nchi ya viwanda na kuwa nchi ya kipato cha kati mwaka 2025 inaendelea kuchukua kasi kila uchao. Tanzania sasa hivi ni nchi ya pili nyuma Ivory Coast kwa uchumi unaokua kwa kasi. Nikiripoti kutoka hapa Mwandege Mkuranga mkoani Pwani, kilipo kiwanda cha kuchakata na kusindika mazao cha Bakhresa. Mimi ni Fredi Mwanjala wa Channel 10.